Umesema unaenda wapi?
Naenda kwanza nyumbani kwa mama hapo. Then baadaye naenda kucheza mpira. Si unakumbuka kuna mechi nilikwambia mtaani juu kule?
Sikumbuki. Anyway, hamna shida. Basi ukienda usichelewe kurudi, okay? Alafu usijichafue sana. Umeelewa eh?
Ndio mama. Samahani Lazizi wangu. Ndio Lazizi, sio ndio mama. Nimekosea tu. Samehe Lazizi wangu. Hizo masharti yangu nimeweza kupana mama, ndio mama nimekosea kuitika. Sasa natoka baadaye.
Okay. Alafu nywele zimechafuka. Inabidi ukirudi ni kusuke tena, okay?
Mioyo tu mtoto wa mama.
Sawa.
Sasa baadaye basi.
Okay, bye. Oh no. Mtu mzima ovyo. Haya, tafuta naye makao kama rais.
Mimi nakuja mtu mzima kama yule. Kazi unayo mwaka huu shoga yangu.
Silvia hakulala hapa? Kalala wapi?
Mimi nilidhani pengine mpo pamoja, mmeenda kula fungate kisirisiri.
Na mbona niliongea naye akaniambia yuko hapa nyumbani?
Sijui, au niseme labda. Lakini ukweli ni kwamba mimi ndio nilifunga mlango jana nyumbani hapa. Milango usiku mimi ndio ambaye nimeifunga. Na humu ndani tulikuwa watu watatu tu. Mimi, mama yako, mama mkwe wako, yani mama Sylvia.
Chumbani kwangu uliingia?
Nitathubutu vipi kuingia katika chumba chako? Wewe mwenyewe unafahamu. Siwezi, siwezi aslan abadan.
Sasa atakuwa amejifungia ndani.
Basi usisahau hayo mokoto eh?
Naitwa Sofia. Ni rafiki mkubwa sana wa Diana.
Diana ndo nani?
Aisee John, wewe ni kumkana Diana kweli? Diana mchumba wako.
Sina mchumba mimi anaitwa Diana.
John, kabla hujaondoka naomba nimpigie Diana nimwambie uko Tanzania alafu umemkana. Dakika moja tu.
Diana hajui kama nipo Tanzania?
Binafsi bado sijamwambia. Lakini ukitaka nitamwambia.
Sikia. Mimi nimerudi jana. Na nilitaka nimfanyie surprise tu.
Sasa chali yangu kama ni hivyo, mbona na picha zako za juzi aisee?
Ina maana ulikuwa unaniwinda?
Nikuulize wewe, kwani unaniwinda? Na kama unaniwinda John, nini unatafuta kutoka kwangu?
Unataka nini kutoka kwangu?
Ndio unarudi sasa.
Mama, shikamoo.
Nakuuliza Hilal, umeondoka jana ndio unarudi leo?
Mama, mimi sio mtoto wa chekechea. Humu ndani kwangu unaweza kuondoka leo nikarudi mwakani na hakuna mtu wa kuniuliza chochote.
Ndio nilivyokulea hivyo.
Hivi mamangu, unataka nini kwangu lakini? Unataka nini? Niambie unataka nini mamangu?
Mimi nataka
Mama, we hujui. Mama, hujui na haujali chochote ambacho nachokipitia mimi. Kila kitu ni kuhusu wewe, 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 wewe. Mama, Humtaki huyu, humtaki yule, hutaki hiki, hutaki kile, sijui hukunilea hivi, hukunilea vile. Mama. Au mama, nataka siku nifungue mdomo wangu nikutukane ili unipe laana labda.
Kwa hiyo kumbe unatamani kunitukana eh? Nitukane. Nimekuruhusu nitukane. Nakaa hapa. Nenda kalifikiria hilo tusi unaloona linanifaa uje unitukane.
Sylvia. Sylvia! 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 Uko wapi? Nakupa dakika 10 uwepo nyumbani.
Ona Sadi nimeongoza shati langu. Jeni, unisikie au? Hebu nenda kaninyoshee shati ya kuvaa basi. Wewe. Naongea na wewe, nenda kaninyoshee shati ya kuvaa.
Wewe usinisumbue. Kila mtu na 50 zake humo ndani. Yaani usinisumbue kabisa. Tafadhali. He, siko kwenye hiyo mood.
Yaani ngoja kwanza. Yaani huyu ambaye ananijibu hivyo ni mke wangu mimi au?
Kwanza naomba tusisemeshane. Mimi sina cha kuzungumza na wewe.
Ehe. Kwa hiyo wajibu wa mke atasimamia nani?
Wewe unatimiza wajibu wa mume.
Wewe hauko sawa wewe. Wewe una wazimu. Wewe unabishana nini?
Nyumba ya mama yako. Bili ndani nalipa mimi. Chakula nijinunulie mwenyewe. Pesa yako wewe ni yako tu. Hujawahi kuninunulia kitu chochote. Au nijali kama mke. Unioni mimi wa thamani kwako. Hutaki kuwa baba wa mtoto wetu. Boxer ndani unapoteza. Nikipika chakula huli. Una faida gani sasa? Una faida gani?
Sasa kwa chakula gani? Chakula chenyewe unaniwekea sumu. Imefika kipindi hapa ndani sina amani ya kulala, naogopa usije ukaninyonga usingizini. Makosa ni yako mama.
Usinisemeshe.
Umeshalipata tusi langu?
Mama, umegombana jana na Sylvia?
Sijagombana naye, na kuuliza umelipata tusi langu?
Na mimi nakuuliza kwa nini hayuko humu ndani sasa?
Msubirie mwenyewe muulize.
Mama, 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 mama. Na hapa Umemfukuza mke wangu. Mama, kama umemfukuza Sylvia,
Ehe, utanifanya nini kama nimemfukuza?
just relax. Utajua nikishajua.
Ehe. Na ndio maana nimemwambia baba yako, nimechoka kuvuliwa nguo ndani ya nyumba hii, bora mimi niondoke.
Utakuwa umetisha sana mamangu. Hapa hayupo. Sijui kaondoka asubuhi.
Mimi nilikwambia huyu hakulala hapa.
Au kalala kwa Jeni.
Alale kwa Jeni, alale gesti, hilo sio tatizo. Tatizo ni kile alichokwambia. Hivi yeye kakwambia vipi?
Mimi kanambia amelala nyumbani peke yake.
Sasa hiyo ndio point. Kwanza, kwa nini akudanganye? Yaani twende mbele turudi nyuma. Piga ua. Tatizo kubwa la huyu mkwe wangu Sylvia ni moja tu, ni muongo. Yaani ni muongo, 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 muongo. Ni muongo sana mkeo.
Du.
Nafikiri kufikia hapa tulipofikia umeshalifahamu hilo. Tatizo katika ndoa yenu ni moja tu, udanganyifu.
Na hapa tulipofikia sijui keshanidanganya mambo mangapi baba.
Mbona kakudanganya mengi tu. Kwanza ulikuwa haujui kabisa kwamba yeye alishawahi kuolewa. Alafu nina wasiwasi huenda Sylvia pia ana mtoto. We muhoji tu kwa utaratibu utakuja kufahamu. Sasa ndio vipi kuhusu hayo mokoto?
Kwa hiyo hapo ndio umejirekebisha hapo. Sinywi hiyo juisi yako, mimi sio mjinga.
Sijakuandalia wewe.
Usiniambie umemuita mama. Jeni.
Wewe.
Najua mwenyewe.
Zawadi yangu iko wapi sasa?
Ah, zawadi zipo. Tulia. Zawadi zako zipo. Relax. Kila kitu utapata mama. Hii kama
Humphrey. Mume wangu anaitwa Jacob.
Ndo mwamba aloniwahi huyo eh?
Nani?
Huyu rafiki yangu anaitwa Humphrey. Nilisoma naye chuo.
Sio rafiki yako tu, ni ex wako. Na tena hatukuachana. Kwa hiyo mimi ni boyfriend wako bado.
Au badiliki tu ukoje?
Mwaka mzima. Umewezaje kumdanganya? Kwa hiyo hujawahi kuonana naye hata siku moja, hata kwa bahati mbaya.
Naongea naye, huwa naongea naye usiku tu kukiwa kumetulia. Na namba ninayechati naye ni ya nje kweli.
Kwa hiyo hujawahi kuonana naye hata siku moja, yaani hata kwa bahati mbaya.
Najua ratiba zake zote.
Na kwa nini uliamua kumdanganya?
Naomba nisikujibu hilo leo kwa sababu hautonielewa.
Hilo utajibu tu chali yangu, hata kama sio sasa hivi. Kwa sasa nahitaji msaada wako.
Sema.
Nataka nipotee kama wewe, niishi, lakini watu wasinione, yaani kama ambavyo wewe unaishi. John,
Hivyo tu. Mimi utanipa nini?
nina siri yako tayari John, nitakufichia.
Poa, nitakusaidia.
Na unisaidie, tunasaidiana.
Umelala wapi?
Baby,
Umelala wapi?
kwa rafiki yangu
Rafiki yako yupi?
Joyce,
Joyce yupi? Mbona mimi simjui?
nimesoma naye.
Yajayo kwenye siri.
Jana usiku nimelala guest na rafiki yangu wa kike. Hey.
Kishoia yangu tumeagana vizuri, na agano yetu ni ile ambayo yani ni kana kwamba tutaka tutafutane tena.
Nenda please. Nitakutumia hela yako kwenye simu. Hey, yani hapa mimi siondoki.
Yaani sijaelewa bado. Yaani hamjaachana kivipi?